Anaweza kufanya kuwa mtu mkuu katika dunia yako, ndio somo tulionalo, na andiko letu la msingi ni Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 19. Yohana sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 19. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 19. Maandiko yanasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa humuoni wala humtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Amen. Hapo ndipo tuliposoma jana na nikaanza kugusia vipengele kadhaa kutoka kwenye hayo maandiko, mistari mitatu ya kitabu cha mistari minne ya kitabu cha Yohana 14:16 hadi 19, yaani maana yake mstari wa 16, 17, 18 na 19, mistari minne. Katika hiyo mistari kuna mambo kadhaa niliyachanganua na nikataka kuyaelezea. Katika hiyo mistari kuna maneno kadhaa niliyazungumzia. Neno la kwanza lilikuwa ni neno msaidizi mwingine. Neno msaidizi mwingine kwa tafsiri ya Kizungu wanasema ni another helper of my kind. Another helper of my kind, msaidizi mwingine wa namna yangu. Another helper of my kind, msaidizi mwingine wa namna yangu. Yesu alikuwa anasema kwamba atamuomba Baba ili Baba atupe msaidizi mwingine wa namna yake, sio msaidizi mwingine ambaye hamfikii Yesu au ni pungufu ya Yesu, wa aina ya Yesu, wa viwango vya Yesu. Amen. Nilisema jana kwa Kigiriki anaitwa Allos Parakletos. Allos Parakletos. Alafu nikasema kwenye hiyo sentensi kuna maneno huyo Roho Mtakatifu atakayemuomba msaidizi mwingine akae pamoja nasi hata milele. Hapo nilikuwa nafafanua kwamba kwenye hiyo neno akae pamoja nasi hata milele, ambaye Yesu anasema nitamuomba Baba atawapa msaidizi mwingine ambaye atakaa pamoja nanyi hata milele. Nilikuwa nafafanua hapo kwa sababu kuna upotofu umekuwepo ya kwamba ukishaokoka mara moja alafu hata ukiishi maisha ya dhambi tayari una Roho Mtakatifu anayekaa na wewe hata milele. Yaani bila kujali unaishije, unaenenda na Mungu au umemwacha Mungu. Kuna watu walikuja na kitu kinaitwa once saved forever saved. Wokovu wa milele. Sema wokovu wa milele. Yaani maana yake mtu anaupokea wokovu, kupokea unaupokea, alafu kisha upokea hata ukifanya ujinga, hata ukiacha Yesu, hata ukirudi dhambini, wanakuambia umeokolewa milele kiasi kwamba una roho wa milele ambaye anakaa ndani yako. Hawezi kuondoka hata uzini, hata uibe, hata ufanye uchafu wa namna gani. Yaani Roho Mtakatifu uliyepewa au uliyempata siku unaokoka aondoki. Huo ni uongo na limekuwa fundisho mashuhuri sasa na limewazua watu wengi sana kwenye imani. Sasa nilikuwa nasema ni kwamba ni kweli Roho Mtakatifu tumepewa akae nasi hata milele. Sio kwamba ni lazima akae, sio kwamba hakuna sharti kwamba akija lazima akae. Umepewa na malengo na makusudi aliyekupa ni kwamba ukae naye hata sawa. Kama ambavyo Mungu anaweza akampa mtu mme au akampa mke na akawa anakusudia kwamba wakae pamoja mpaka mwisho wa uhai wao, lakini mmoja akaamua kumfanyia hiana mwenzake, akamtariki au akamwacha, vyovyote. Haimaanishi kwamba mwanzoni hakuwa mapenzi ya Mungu huyu mtu awe na huyu mume au awe na huyu mke. Ni Mungu alimpa kabisa, lakini muhusika anaweza akachezea zawadi aliyopewa na Mungu. Kadhalika na umepewa Roho Mtakatifu, msaidizi mwingine wa aina ya Yesu ambaye unaweza ukaamua ukae naye au umpoteze, umtunze au umpoteze, umshike au umpoteze, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akahuzunishwa. Roho Mtakatifu anaweza akahuzunishwa. Anaweza akahuzunishwa, na akihuzunika anaweza akafanya vita na wewe, kwa mujibu wa Isaya 63 mstari wa 10. Isaya 63 mstari wa 10 nasema, wakarudi nyuma wakamhuzunisha Roho Mtakatifu, naye akapigana nao au akafanya nao vita. Isaya 63:10. Huyu Roho Mtakatifu uliyepewa sio kwamba yani utafanya upumbavu wote unaojisikia, alafu naye ataendelea kuangalia tu.
Atakuacha asipokuadhibu kama Anania na Safira, atakuacha. Mimi nikuulize swali la msingi, kwamba umepewa Roho Mtakatifu, hata ukifanya upumbavu haondoki. Yaani ingekuwa ni hivyo Anania na Safira wasingekufa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 5, kwa sababu wana Roho Mtakatifu. Tufanye kwamba wana Roho Mtakatifu na hajawaacha. Si mnakumbuka eh? Kwamba watu wanavyosema kwamba unaweza ukatenda dhambi ukaishi kiholela, Roho Mtakatifu haendi kokote. Amefika huyo. Kosa ulilofanya ni kuokoka. Yaani ukiokoka tu ndio kosa kubwa, au utakuja kupoteza wokovu milele. Ingekuwa hivyo Anania na Safira, washirika wazuri waliotoa sadaka ya kiwanja, wasingekufa. Na kosa lao kubwa waliambiwa kwamba kile walichokifanya wao wamemwambia uongo nani? Roho Mtakatifu. Kwa nini mliamua kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Matendo 5:1-5. Kosa lao lilikuwa linamhusisha Roho Mtakatifu. Walichokifanya kilikuwa ni dhidi ya Roho Mtakatifu, na matokeo yake ikawa ni adhabu ya kifo. Sasa mimi nikuulize, huyu anayekuambia kwamba ukishapata Roho Mtakatifu unaweza ukaishi maisha holela unayotaka, ukazini, ukaiba ofisini, ukawa sio mwadilifu, ukawa uheshimu neno la Mungu, unaishi vyovyote, na bado Roho Mtakatifu atakaa, ni wa milele, akae nasi hata milele. Nikawa nafafanua hapo jana ya kwamba hakuna kitu kama hicho. Roho Mtakatifu ana kauli mbiu kama ya Mama Samia, ukimzingua anakuzingua. Umeelewa? Yaani ukimwacha anakuacha, kwa lugha nyepesi. Ukiishi nje ya maelekezo yake na chini ya uongozi wake unajiongoza. Kwa sababu maandiko yanasema bali wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana. Swala la msingi, kwani si unaweza kukataa kuongozwa? Eti kwenye maisha ya kawaida si unaweza kukataa kiongozi? Hata hapa rais mwenyewe Samia aliyeko madarakani, kuna watu hawamuelewi. Wanasema tutafanyaje kwa sababu tu muda wake ndio huo na bado yupo kikatiba, tutafanyaje? Ila tungekuwa tunataka asingekuwepo, sio kweli? Magufuli alipokuwa rais kuna watu walikuwa hawamtaki, uongo kweli? Kikwete alipokuwa rais, ingawa alikuwa ile kwamba wanamkataa ifanye asio kiongozi wao, ila ukiwauliza wao kutoka ndani wanakuambia ni kiongozi wenu nyinyi, sio wa kwetu. Kadhalika Roho Mtakatifu anaweza akawa kiongozi, anaweza akawa ametumwa na Baba kukusaidia, lakini wewe ukaamua, yeye anakwenda kulia, wewe ukaamua kwenda kushoto. Haimaanishi kwa sababu anayetambuliwa kama kiongozi juu ya kanisa ni Roho Mtakatifu, automatic kila mrokole ndani ya kanisa au kila aliyeokoka anaongozwa na Roho. Sio kweli. Wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ni wale tu walioamua kujidedicate chini ya uongozi wake tu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufuta notion kutokana na ile andiko ambalo limepotoshwa mara nyingi ya kwamba nitawapa Roho Mtakatifu akae nanyi hata milele. Kwa hiyo mtu anasema yani hata ungeiba, hata ungezini, hata ungefanyaje, Roho Mtakatifu haendi kokote. Huo ni uongo, ni uongo. Kuna watu wanajaribu kuzima kitu kinaitwa dhamiri, sauti ya ndani ya Roho Mtakatifu, a small still voice of the Holy Spirit. Yaani mtu anaweza akatenda dhambi alafu akasema najisikia vibaya kwa sababu ya nilichofanya. Mtu anakuambia wewe shida yako una sin consciousness. Shida yako ni kwamba yani wewe unafikiria upande wa dhambi badala ya kufikiri namna ulivyo mwenye haki wa Mungu. Ndio maana unasikia hiyo huzuni. Hiyo huzuni sio ya Roho Mtakatifu, ni wewe yani, wewe ndio hujajua, una holiness consciousness, righteousness consciousness, una sin consciousness. Unapaswa uanze kujiambia hakuna chochote kibaya, hata kama nimezini haibadilishi lolote, hata kama nimeiba mimi ni wa mbinguni. Kuna watu wanajaribu kuwafundisha watu fundisho la namna hiyo, eti mtu akiri yeye ni nani ndani ya Kristo bila kujali amemkosea Mungu. Sasa that's not true. Huo ni udanganyifu mkubwa, yani mkubwa kupitiliza. Mimi naomba nikuulize swali rahisi. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Nafanya marudio kidogo kwa ajili ya wale ambao hawakuwepo. Japokuwa jana nilikuwa najiachia sana, leo nitakuwa nafanya kidogo. Mathayo 7:21 hadi 23. Maandiko yanasema wengi watakuja siku ile wakisema Bwana, alianza na maneno haya, si wote waniitao Bwana Bwana watakao urithi. Mimi nikuuliza swali la msingi, utamhitaje mtu Bwana kama hujawahi kupata msaada wa Roho Mtakatifu? Kwa sababu maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kusema Bwana isipokuwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Anaweza kukiri Bwana wa Yesu ni aliyewahi kuwezeshwa na Roho Mtakatifu, aliyewahi kufunuliwa kwamba Yesu ni Bwana. Unaelewa pointi yangu?
Huyu mtu huenda ilikuwa hivyo, baada ya muda akapoteza connection, ila akaendelea kusema Bwana Bwana kama maigizo, akijitia moyo katika upotevu. Alafu siku ile anasimama mbele za Yesu akiwa amedanganywa na walimu wa neema ya kwamba it is well, wala usijali, hey, hey, hey. Bwana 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 Bwana. Yesu anasema si wote waniitao Bwana Bwana watakaoona. Kwa sababu hadi useme Yesu ni Bwana, maana yake ni ukiri ule. Kwa moyo mtu uamini na kwa kinywa mtu ukiri. Kwa maana ukimwamini Yesu ya kwamba ni Bwana na kwamba alikufa na siku ya tatu Mungu alifufua katika wafu, kwa moyo na ukakiri kwa kinywa. Kwa hiyo maana yake mpaka uite Yesu Bwana, na ile siku watu watamuita Bwana, wanamuita Bwana kwa sababu kuna wakati walijua hicho kitu katika mioyo yao, lakini hawakumaintain, hawakubaki katika hayo. Walidanganywa na mwalimu mmoja wa neema. Walimu wa neema wana bangi yao maalum wanavuta. Wanakuambia hata wewe unachohubiri ni neema, bila neema ungehubiri nini? Na wala sikatai, ni neema. Ila mimi nahubiri neema halisi, neema isiyo muadvocate mtu kutenda dhambi, neema isiyompa mtu uhuru wa kuishi nje ya kile anachokiri. Unasema niko nuruni, alafu natembea gizani. Unasema hata kama niko gizani bado mimi ni mtu wa nuruni. Wapi? Uko gizani. Mbona ni mambo ya kawaida tu. Kwa mfano niwe hapa kwenye taa. Si nilipokuwa kwenye taa mimi ni mtu wa nuruni, ninapata faida ya taa. Nitoke niende huko nje gizani, alafu niseme hata kama niko gizani haibadilishi ukweli ya kwamba mimi ni mtu wa nuruni. No, wewe ni mtu wa gizani. Sasa nilikuwa najaribu kutatua kwa kitu. Wale walioingia sasa hivi, hiyo ni Yohana 14 mstari wa 16 hadi wa 19, ndio andiko letu la msingi. Somo ni namna Roho Mtakatifu anavyoweza kufanya kuwa mtu mkuu katika dunia yako. Namna Roho Mtakatifu anaweza kufanya kuwa mtu mkuu katika dunia yako. Na huu ni utangulizi ya kwamba Yesu alimuita Roho Mtakatifu msaidizi. Na hiyo title msaidizi ina maana kubwa tu, na najaribu kufafanua kidogo. Akae nasi hata milele, anakaa kwa wale walioamua kumtii Mungu tu. Nilisoma jana nikwambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2, maandiko yanasema Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wanaomtii. Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wale wanaofanyaje? Wanaomtii. Maana yake mtu yote akiacha kumtii Mungu, automatically anapoteza sifa ya kuwa na Roho Mtakatifu. Acha nitafute hilo andiko, ni 40 na ngapi?
Waebrania 5:9.
Waebrania 5:9. Hata inazungumzia hapo pia hapo Matendo ya Mitume sura ya 2 nafikiri. Waebrania 9:5 ngapi?
5:9.
Inasemaje?
Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele
Naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele.
kwa watu wote wanaomtii.
Sio hiyo. No, Roho Mtakatifu aliopewa wale wote wanaomtii. Roho Mtakatifu aliyowapa wale wanaomtii. Ni mstari wa ngapi? Yote ambaye ana Biblia kusearch anaweza kanisaidia kutafuta. Roho Mtakatifu aliyowapa wale wanaomtii. Kama una Google unaweza ukagoogle tu hata the Holy Spirit given to those who obey.
Ni Matendo 5:32.
Okay, Matendo 5:32 ni Matendo. Tusome kwa sauti sasa. Matendo 5:32. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Roho Mtakatifu ni zawadi ya bure, lakini kuna qualification. The moment you stop obeying God, you lose the spirit of God. Mbona iko wazi kabisa? Alafu mtu anakuambia Roho wa Mungu tumepewa milele, haendi kokote, hata ungefanyaje? Hapana. You lose him. Unabakiza. Wengine mbona sasa, je, mbona kuna watu wanazini lakini wanaenda kwa lugha? Mbona kuna watu wanazini, wanaiba lakini wanaenda kwa lugha? Unajua kunena kwa lugha ni kama lugha nyingine, yaani ni lugha ya Mungu lakini ambayo unaweza ukaadapt. Mfano, ukitoka Marekani ukakaa Tanzania miaka 10 na ukawa na bidii ya kujifunza Kiswahili, utaongea Kiswahili. Hata ukitoka Tanzania ukarudi Marekani, you are no longer in the environment, au kwenye mazingira yale yaliyokufanya ukaongea Kiswahili, lakini Kiswahili hakiondoki ndani yako.
Narudia tena mfano huo. Ukitoka Marekani ukaja Tanzania kuishi, ukawa na bidii ya kujifunza lugha za watu, ni mchangamfu, ni mtu wa kujifunza, baada ya muda mchache utaongea Kiswahili. Uongo ukweli? Sababu kubwa ya kuongea Kiswahili ya kwanza ni kwa sababu kwenye environment ya waongea Kiswahili. Isaya anasema ole wangu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, kwa sababu nakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Hata alipokuwa kwenye uwepo wa Mungu midomo michafu haikuondoka, kwa sababu ametoka kwenye maeneo waliko watu wenye midomo michafu. Alikuwa anajijua matusi na yajua hata kama nimetoka katikati ya wenye matusi. The same, ukishajazwa Roho Mtakatifu na ukapractice muda wa kutosha, unaomba katika Roho, unaonena kwa lugha. Hata siku ukitenda dhambi na ukapoteza utukufu wa Mungu, lugha haiondoki. Ndio maana kuna wengine wamefika hatua wanaandika hadi kwenye status rapa taka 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 shata ta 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 ge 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 ge. Umeelewa eh? Kwa sababu ile ilishajirekodi kwenye subconscious mind. Hii haimaanishi kila anayenena kwa lugha hivyo tayari ni Roho wa Bwana mia kwa mia. Wengine ni mazoezi endelevu yamewafanya. Umeelewa point yangu? Kwa hiyo sasa kama kuna uwezekano huo, mtu anazini, akimaliza kuzini, wakati anatubu, Mungu nisamehe, rekeshiteribara. Nacheka ki Nigeria. Inafurahisha sana. Anaomboleza katika roho. Natia raha sana. Kachele shetaya. Wewe hujaona waimbaji anasema tumwabudu Mungu sasa jamani, watu wote inua mikono sasa, reketa bala la. Kumbe wala sio roho, amekariri. Alimwona Sinach anaanza hivyo, nani anaanza hivyo. Tuiane radhi waimbaji. Mtu anaweza kusema yuko rohoni huyo mkaka wa watu, kumbe ndo ametoka kuchati nje. Ya, kwa hiyo usidanganywe na haya mambo madogo madogo. Rudi kwenye mstari wetu tusome kabla sijatoka hapo. Matendo 5:32 tusome kwa sauti. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Usije ukageuza ukasahau hiyo sentence ni ya muhimu. The moment you stop to obey God is the moment you lose the Holy Spirit. Siku moja nilicheka sana. Benini anasema alikwenda kwenye uwepo wa Mungu, akapiga magoti, akajiachia, akasema, "Hey Bwana, Roho wako usiniondolee, Roho wako Mtakatifu." Mungu akamwambia, nimuondoe mara ngapi? Hauna. Alishaondoka muda mrefu. Akasema, eh? Eti anafanya naomba yale maombi ya Daudi, Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Mungu alishaondoka. Labda kama unahitaji kuanza. Watu wa Mungu, mambo haya unapaswa kuyajua vizuri kabisa, usije ukamzoea Mungu, ukamzoea Roho Mtakatifu, ukafikiri ni shangazi yako. Yule ni Mungu, mbali ya kwamba amedogoshwa aweze kufiti kuishi na sisi watu wenye mapungufu na madhaifu. Ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu ni Roho. Hawa hamjui? Yohana 4:23-24, tunafahamu Roho Mtakatifu ni Mungu. Mungu ni Roho na Roho ni Mungu. Kwa hiyo kwamba una Roho Mtakatifu, yani umependelewa, yani kama mbingu imehamia ndani yako. Upendeleo wa ajabu. Sasa usipojua uzito huo, kwani Mungu anakaa pachafu? Mbinguni ni mahali ambapo vinaingia vinyonge. Ukishajua kwamba unakiri kwamba I'm heaven, God lives in me, kwa nini usiishi kwa standard za huko huko sasa, za hakuna kinyonge kinachoingia sasa? Kama kweli unataka kutuambia wewe ni mbingu. Mbingu inayozini, mbingu inayoiba era ofisini na inasaini madili ya wiziwizi. Mbingu ya wapi? Si mbingu ya shetani hii kabisa, ile nyingine. Tukikubali kwamba sisi ni mbingu, basi tuishi kwa standard za mbingu. Haiwezekani ukasema wewe ni mbingu, Roho Mtakatifu anakaa humu, aliyeko ndani yangu ni mkuu, alafu uishi vyovyote. No, haiwezi kuwa sawa. Nilikuwa nafafanua hicho kipengele kwamba atakaa pamoja nasi hata milele. Sio kila mtu, ni wale wa mtiio. Lingine jana niliishia hapa pa anaitwa Roho wa nini? Roho wa kweli, anaitwa Roho wa kweli. Nikasema Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli. Kuna aina mbili za kweli. Kweli ya kwanza ni neno. Kweli ya kwanza ni neno la Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 160. Zaburi ya 119 mstari wa 160. Zaburi ya 119 mstari wa 160. Neno la Mungu linasema jumla ya neno lako ni kweli.
Kweli ni nini? Ni jumla ya neno la Mungu. Haya, Yohana 17:17 neno la Mungu linasema watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu ni nini? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli. Kwa lugha nyepesi ni Roho wa neno. Ni Roho anayelifanya neno la Mungu liwe halisi. Ndio maana hata Mungu alipotaka kuumba, ingawa alikuwa na cha kusema, alihitaji kwanza Roho akae juu ya uso wa maji, alafu ndipo Mungu akaanza kusema. Ni kwanza kwenye eneo la neno, Roho Mtakatifu kama Roho wa kweli au Roho wa neno, kazi yake ya kwanza kama Roho wa kweli au Roho wa neno ni ya kwanza ni kufunua, to put everything clear, to reveal the secrets of God, kufichua au kuweka wazi siri za Mungu zilizojificha katika maandiko. Si kila anayesoma maandiko anaelewa. Nilisema jana Matendo ya Mitume sura ya 8, yule toashi aliulizwa, unayaelewa unayasoma? Akasema nitaelewaje mimi asipokuwepo mtu wa kunifundisha? Lakini alikuwa anasoma na sauti inasikika kabisa, kama kondoo haelekei machinjoni. Filipo akasema kabla sijaenda mbali, acha nianze na swali rahisi. Unaelewa unachosoma? Nasoma tu kama gazeti la Mwananchi. Roho Mtakatifu ndiye anayemsaidia mtu kuelewa anachokisoma. Wewe hujaona watu wanatetea vitu vyao, mtu anakuambia maarifa, maarifa ni chanjo. Maarifa ni chanjo. Okay. Una watu wanaangamizwa kwa kukataa maarifa. Maarifa ni nini? Ni chanjo. Yaani unaona kabisa hakuna uhusiano. Hapa alikuwa ni Hosea, Mungu anaongea na Hosea. Ukija mstari wa 7 anasema kwa kuwa umekataa maarifa, nitaukataa wewe na usiwe kuhani wangu. Swali la msingi, hivi kweli yale maarifa kama ni chanjo inahusianaje na kuwa kuhani? Mstari unaofuata. Ila lakini mtu amekomaa ameleta andiko ili awashawishi watu wachanje. Kwa hiyo Biblia mtu anaweza akaisoma anavyojisikia bila Roho Mtakatifu. Hujawahi kusikia watu wazinzi walikuwa wanawaambia wenzao imeandikwa msinyimane. Yaani kamaliza hapo msinyimane. Yaani kaishia hapo. Lakini haizungumzi hivyo. Inazungumzia wanandoa wawe na discipline kwenye maeneo yote. Wakimtafuta Mungu amtafute kweli, wasije kumpa shetani nafasi ya kuwajaribu. Lakini B, hilo nalo la kumtafuta Mungu lisiwanyime wenza wao haki yao ya tendo la ndoa. Sasa anakuja mtu anakusomea pale mzinzi, msinyimane, imeandikwa Korinto kule. Na wala si umeelewa sasa? Ni sawa na shetani alivyojaribu kutumia lile andiko akasema imeandikwa atakuagizia nini? Malaika zake, jitupe tu, jitupe tu. Mtakula vya kufisha, havitawazuru, chanjwa tu. Umeelewa eh? Hapa Yesu alikuwa anaongelea kuhusu watu wanaohubiri Injili watakapokuwa kwenye riski. Hata wakiwekewa sumu kwenye chakula haihusiani na kuchanja. Lakini mtu mmoja anakaa na kwa maana hata vya kufisha havitawazuru. Umejuaje vina madhara? Kwa nini unatuhimiza hivyo? Kwa nini usiseme kama dawa zingine zote au tiba nyingine zote? Kwa nini tupe na maandiko ya kujiandaa na madhara? Kwa hiyo maandiko yanaweza yakapotoshwa. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayefanya yatumike kwa usahihi. Ndio maana kuna kitu kinaitwa kulitumia kwa halali neno la kweli la Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama Roho wa kweli ndiye anayekufunulia usahihi wa neno, usahihi wa neno. Si kila mtu anafundisha neno kwa usahihi. Kuna mtu mmoja nilimuona ni mtume fulani hivi maarufu hapa Tanzania. Alikwenda mahali akasoma andiko linalosema wakawa akichukua vitu na fedha akiweka miguuni pa nani? Pa mitume. Akasema ninapohubiri hapa sawa neno hili la Bwana unakuwa ukiguswa unakuja unaweka miguuni pa nani? Pa mitume. Sema ile point yako havihusiani. Kwa kazi kwanza ya Roho Mtakatifu katika eneo la kuifunua kweli ya neno ni kukuonesha usahihi wa neno. Lakini cha pili ni kufunulia siri za ufalme zilizojificha kwenye neno husika au andiko husika. Siri za ufalme. Siri za ufalme. Jana nilisoma Marko 4:11. Marko 4:11 nilisema Yesu anasema bali ninyi mmejaliwa kuzijua siri za nini? Za ufalme wa mbinguni. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri. Utaratibu wa Mungu ni kuficha vitu. Yaani wewe usiona andiko limekaa hivi lakini sio hivyo. There is more than what you read. There is a spirit behind the verse. Ile Mithali 25:2 nasema ni utukufu wa Mungu Kuficha vitu au kuficha jambo, na ni utukufu wa mfalme kutafuta au kuvichunguza au kutafuta. Mtu atakayetaka kuwa mfalme kwenye maisha ni mtu ambaye anajua kwamba Mungu hawekagi vitu waziwazi. You need the Spirit of God to get what God is meaning. Kumbukumbu la Torati 29:29 maandiko yanasema mambo ya siri ni ya Bwana, bali yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na nani? Na watoto wetu. Mambo ya siri. God is the God of secrets. Hello. Hivi unaelewa watu walioishi nyakati za Isaya walimsikia akiongea kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, nao hawakuelewa. Wakafikiri nyumbani kwa Isaya kuna mtoto amezaliwa. Sisi tunaosoma sasa hivi kwa msaada wa Roho Mtakatifu tunajua alikuwa anaongelewa Yesu. Naelewa ninachosema eh? Kwani Yesu alipokutana na watu wanakwenda Emmaus, sawa? Wanakwenda Emmaus wakati ule ameshasulubiwa, amefufuka, wajui. Waliwakuta wanamjadili yeye. Kuna jamaa mnaongelea nini sasa? Wewe hujasikia hizo habari ambazo zimezagaa hapa eh? Yesu Kristo aliyekuwa maarufu katika kunena na kutenda, Ambaye Mungu alimdhihirisha katika miujiza na matendo makuu. Hujasikia habari zake amesulubishwa? Akawa anaongea nao, kwani ilipaswa iweje? Akaanza kufungua maandiko kuanzia huko Agano lote la Kale, anafunua, wakanogewa. Hata walipofika njia panda wanapokwenda, akajifanya kama anakwenda njia nyingine, wakamuomba, tunaomba tuende tuendelee kuongea. Akashinda kwao, akalala kwao ule usiku, akaanza kuwaonesha zaidi na zaidi. Alafu kafika muda wa chakula, akachukua mkate akaumega, macho yao akafumbuliwa, akajua kwamba ni Bwana, akapotea. Kila siku hayo maandiko walikuwa wanayapitia, wanayasoma, lakini hawaelewi, kwa sababu it takes the Spirit of God to understand the scriptures. Inamhitaji Roho Mtakatifu kuyaelewa nini? Yesu alisema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko, sio kwa sababu hamjawahi kuyaona. Hamyajui, mnayaona lakini hamjui yana maana gani. Mnayaona lakini hamuelewi yanalenga nini. Basi you lose it. Mfano mdogo, kuna kundi la watu wanaamini ya kwamba kanisa au waliokoka watapita kwenye dhiki kabisa, watanyakuliwa. Na Wapentekoste wengi ndivyo tunavyoamini. Na mimi nilikuwa naamini hivyo mpaka juzi tu hapa nilipoamua kubadilisha namna ya kusoma Biblia. Nilikuwa naamini kama wewe. Nilipokuwa nasoma, kwanza anaitwa mpinga Kristo. Akija sisi tumeshanyakuliwa, anampinga nani? Naomba tuongee vizuri. Anampinga nani? Anafanya vita na nani wakati wamebaki watenda dhambi peke yake? Watu wanao compromise, watu wasiotembea na Mungu, wanampinga nani sasa? Tuanzie hapo. Mpinga Kristo anampinga nani? Hakuna watu wa Kristo, hakuna watakatifu. Biblia kwenye Ufunuo inasema anafanya vita na nani? Na watakatifu, na wengine akawashinda, sio? Akafanya vita na watakatifu na wengine akawashinda. Kama anafanya vita na watakatifu, tukishaondoka dunia inabaki na mtakatifu gani aliyebaki? Yaani kuna watakatifu watanyakuliwa na wengine watabaki ama? Mwambie jirani yako jiandae kisaikolojia. Mwambie moto upo, utauonja. Yaani jiandae, kama ulikuwa unaishi maisha holela kwamba nitanyakuliwa, tukikaribia tunanyakuliwa. We jiandae kidogo utaonja, ili Bwana ajipatie masalia. Ndio maana maandiko yanasema na sisi tuliobaki tuliosalia. They are calling, wanaitwa masalia. Wale watakaoweza kulinda imani mpaka mwisho. Chanjo tu inafanya watu wanayumba. Ikija yenyewe watu watasema Bwana wokovu ni wa rohoni, hata ukipigwa sita sita haina maana, ni sawa na muhuri wa ng'ombe. Haya, subiri. Tupo hapa, mtayaona yakitokea. Mtu anaweza kutilia shaka uwezo wa Yesu kuponya COVID ambaye inapona kwa nini? Kwa limao na tangawizi. Hivi unafikiri mbele ya kifo atasemaje? Mbele ya kifo ameshikiwa bunduki, ataongea nini? Amewekewa kisu hapa au mtoto wake amewekwa hapa, ukikataa kumkana Yesu namchinja, atafanyaje? Anasema tusifike huko. We bado kanisa lipo. Mchungaji wangu bado yupo, wote tulipo, hakuna aliyenyakuliwa, bado tupo. Kwa hiyo haina shida. Sasa hivi acha waondoke, nitatubu akiondoka. Kwa hiyo mwacheni mtoto, wala Yesu hatumtaki tena. Wakiondoka, so, Baba tusamee, ni kama Petro tu.
Utaona na maandiko yatapatikana. Petro alimkana Yesu lakini akamsamehe. We are going there. Kwa kama ulikuwa hujajiandaa, jiandae, anza kupunguza kula, ongeza mifungo taratibu ili uweze kuwa tayari, kwa sababu roho hii radhi najua kabisa lazima uvumilie mpaka mwisho, kwa maana atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na hilo andiko lipo, unafikiri lipo kama pambo? Jiandae, atakayevumilia. Yaani hapa maombi makubwa ni Mungu nife haraka kama unataka, au nipe uwezo wa kuvumilia mpaka mwisho. Mawili tu. You are not ready, unakwenda motoni, unajiona hivi hivi. Alafu wengine wanafikiri kwamba sita sita ikianza itakuwa ni option. Unakatazwa kusafiri, unakatazwa siku kuuza na kununua, unazidiwa mwenyewe, unajipeleka. Biblia inasema awafanya watu wote, matajiri kwa maskini, mkubwa kwa mdogo, kupokea. Awafanya, itakuwa unafanya, he makes them to take. Ni mandatory. Eti mtu anakuambia ni hiari. Wewe subiri uone. Haya ndo mazoezi, chanjo inaanza, chanjo ndo mazoezi, ndo warm up kabla ya mechi yenyewe. Unachukua chanjo wakati hauna COVID. Unachukua chanjo kwa hofu ya ugonjwa unaopona kwa tangawizi. Utachukua sita sita bila kutumia jasho. Jiandae. Yaani mtu, naogopa kupoteza kazi. Kazi? Nani kwambia kila mtu duniani anaishi kwa kazi, ameajiriwa. Yaani watu waanzie tu hapo. Ajira tu, ajira tu, 600,000, 500,000. Mtu anasema hapana bwana, kuliko mwajiri mwingine tu, haina shida, wekelea hapa. Haina shida. Ndo mazoezi yanavyokuja, kwa sababu you compromise with one, you go to another step. Kama mtu ambavyo anaanza kuobey kwenye maski tu. Unaanza na maski, mwisho anasema naweka na ndoo ya maji, unaweka. Baada ya muda anasema sasa hiyo haifanyi kazi tena. Sasa ni chanjo tu. Utabidi ufanye kwa sababu ushazoea. Wanakupeleka hatua kwa hatua mpaka kuja kwenye tukio la kueleweka la mwisho. Sema roho ya kweli. Haya, kwenye eneo maana ya pili ya kweli ambayo Roho Mtakatifu anahusika nayo, nilisema kweli, niliishia hapo. Nikasema kweli, kweli, kweli inavyozungumzwa hapa kwamba Roho Mtakatifu ni roho wa kweli. Kweli inayozungumzwa hapo mbali ya neno la Mungu, kweli nyingine inayozungumzwa ni uhalisia au kiwango sahihi cha maisha ya muhusika. Kuna wewe unavyoonekana hapa na kuna kweli kuhusu wewe ambaye anaijua Mungu. Narudia tena, kuna kweli ambayo sisi tunaisema ni mtoto wa seremala, mama yake yuko hapa, dada zake wameolewa hapa, nayo ni kweli, lakini sio kweli. Kweli halisi ni mwana wa Mungu aliyezaliwa kwa ajili ya kuanguka na kuinuka kwa wengi, mwokozi wa ulimwengu. Si unaelewa? Lakini hiyo kweli wengine hawaijui, anaijua Bwana na anaijua Yesu. Hiyo ni kweli. Kama ambavyo inawezekana sasa hivi kweli ulionayo, uwe umetoka familia maskini, hali ni mbaya, hakuna kitu, huoni nuru, hakuna anayekuheshimu kwenye familia, hakuna anayekusikiliza, haibadilishi ukweli. Hiyo sio kweli, ni kweli isiyokuwa kweli. Kweli zinatofautiana. Kuna kweli ya wanadamu na kuna kweli ya Mungu. Na nikasema moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kumtia mtu katika kweli. Yesu alisema atakapokuja atawaongoza na kuwatia katika kweli. Yohana sura ya 16 mstari wa 14 mstari wa 26. Yohana 14:26. Yohana 14:26. Kazi moja ya Roho Mtakatifu ni kumuongoza mtu na kumtia katika kweli. Kwa lugha nyepesi ni kumuongoza mtu na kumweka mahali ambako mbingu zinataka akae. Ukitaka kuelewa hiyo scenario, ndio maana maandiko yanasema akanichukua na kuniweka panapo nafasi. Kwenye Zaburi nimeona hayo maandiko kijirudia sana. Akanichukua na kuniweka panapo nafasi. Akaniweka mahali, akaniweka juu ya jabali, akaniweka juu ya mwamba, akaniweka ninapotakiwa kuwa. Kwa lugha nyepesi, moja kati ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kumuongoza mtu na kumtia kwenye kweli. Acha nikuoneshe mfano. Mfano rahisi. Wafalme wa Kwanza 19. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 16 usome mpaka wa mwisho kabisa. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 16 mpaka wa mwisho. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 16 hadi wa mwisho.
Wa mwisho utauona hapo kwa kufungua Biblia. Kuna habari za Elia wakati amekata tamaa, anasema yatosha sasa, Bwana iondoe nini roho yangu, nimechoka. Mungu alisema haitoshi, nenda akawatia mafuta watu watatu tofauti. Wa kwanza alimwambia Hazaeli, amtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Alafu amtie mafuta Yehu mwana wa Nimshi awe mfalme katika Israeli. Alafu tatu amtie mafuta Elisha mwana wa Shefati wa Bihor Mehola hawe nabii mahali pake. Sasa hao wengine hatuoni process. Alipotoka pale hatuoni akimtia mafuta Yehu wala Hazaeli. Ila tunaona anaendelea. Wa kwanza kabisa kumtia mafuta au kukutana naye alikuwa ni Elisha. Elisha alikuwa mkulima. Maandiko yanasema alikuwa nani? Huo ndio ulikuwa ukweli. Ukiwauliza watu, mnamfahamu Elisha mwana wa Shefati? Tunamfahamu. Ni nani? Ni mkulima mkubwa tu, anafanya biashara ya kulima na kufuga. Ni farmer kabisa, ni livestock keeper na agronomy. Anafanya vyote viwili, analima, anafuga. Is a full package farmer. Huo ndio ukweli waliokuwa nao wanadamu, na hata yeye alishawishi huo. Siku moja alipokutana na Elia aliyepewa assignment ya kumtia mafuta, alipomdondoshea vazi, ule ukweli alioishi nao miaka yote uliyeyuka within a second. Akasema mwenyewe, ninaomba ruhusa niende nikawaage ndugu zangu, ni wakawaage walioniponza wakanifanya niamini niko hivi wakati siko hivi, nikawaage na marafiki, nikawaage na watu. Akasema hilo halina shida, nenda. Akawachinjia ng'ombe na nini, akawaaga. Akaja kuanza kuishi kweli inayomhusu. Kweli ipi? You are a prophet bigger than Elijah. Si kama kuna mtu ananisikia anachokisema. Huo ndio ulikuwa ukweli wa mbinguni. Elisha alizaliwa kuwa nabii, ingawa hadi muda ule hakuwahi hata kuota ndoto ikatokea. He was a prophet. Alikuwa nabii hata kabla haja prophesy. Alikuwa nabii kwa sababu ndivyo alivyo. Mungu anamuumba mtu kuwa dash kabla hata mtu hajajua ameumbwa kuwa nani. Tumeona kwenye Yeremia 1:4-5, Yeremia 1:4-5, kabla neno la Bwana limjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujazaliwa nalifanyaje? Nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa Yeremia alikuwa nabii wa mataifa, lakini kila mmoja, hakuna mtu ambaye amesurvive akufa akiwa mimba, akutolewa mimba na mama yake. Wengine walijaribu mama yake kuzitoa kwa sababu alikuwa anakataa, lakini haikutoka. Yaani ukiona umesurvive mpaka umekuwa mtu, Mungu alikuweka kuwa. Sasa kuwa nani? Hapo ndo Roho Mtakatifu anakuja, atakuongoza na kutia katika kweli yote. Umenielewa sasa? Kwa kuna kweli yote, kuna kweli robo. Kweli robo, umesoma chuo kikuu cha UDOM. Ni counselor. And teacher and a counselor. Umesoma DIT, ni engineer wa umeme. Ni kweli nayo, ila sio kweli yote. Kweli yote an apostle of the end times. Kuna kweli na kuna kweli yote. Yaani hadi hapo ulipoishi mpaka semina hii ni kweli, ila sio kweli. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 14. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 14. Waamuzi 6 mstari wa 11 hadi wa 14. Kuna habari za mtu alikuwa anaishi katika kweli lakini sio kweli yote. Anaitwa Gideon. Gideon alizaliwa familia mmojawapo kwenye kabila la Manase. Hadi anakuwa anafika umri ule alikuwa ni mtoto wa mwisho katika familia. Ni sawa? Ni sawa? Lakini utaratibu ulivyokuwa ni watoto wa mwisho hawaongei, wakubwa wakiongea wananyamaza. Sawa Pastor Lilian? Sasa alikuwa ameishi maisha na amezoea uhalisia huo. Lakini kubwa zaidi familia yao ilikuwa ni familia maskini kuliko zote katika kabila la Manase. Yaani ndo wakitaka SI unit ya umaskini, wale ndo walikuwa mita au meter square cube au kilogram, yani sasa wale ndo walikuwa SI unit. Umeelewa? Kwa hiyo maskini huwa haongei. Maandiko yanasema hekima maskini haisikilizwi. Kwa hiyo they are voiceless, powerless, of no value. Sasa alishakuwa hivyo, huo ndio ukweli alionao. Siku moja ukaletwa ukweli kutoka mbinguni na malaika. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, wewe ni shujaa, Alafu sio kama haitoshi, Bwana yuko na wewe. Kuanzia kwenye shujaa kwenyewe ni uongo. Alafu Bwana yuko na mimi, Bwana yupi anatuacha mpaka tumechukuliwa na Midian? Asijue kabisa ya kwamba Midian wasingekuja asingepata kazi. Wa Midian wasingekuja Israeli, Gideon asingekuwa na sababu ya kuzaliwa. Sio, umeelewa point yangu? Mfano mdogo, mimi nilikuwa na followers, nilikuwa na subscribers 700 mwezi mmoja uliopita kabla ya chanjo. Chanjo ilipoanza na watu 4500. Watu wameongezeka kumfuata mchungaji anayesema kwa ujasiri. Kutoka 700 hadi 4500. Kwa sababu watu wana njaa ya neno la Mungu, raw word, neno la Mungu lisiloangalia. Ila limeisha kanisani. Sasa limepatikana YouTube, tuhamie huko. Kwa kuna watu wanasalia matako yako kanisani kwao, mioyo iko YouTube. Naleta mchezo. Isingekuja COVID ingekuwaje? Ningebaki pale pale. Asante COVID. Ndio hivyo, yani maana Gideon angejua mapema ya kwamba Wamidiani ni fursa, asingewageuza kuwa sababu ya kujificha. Kwa hiyo wakati wanakuja Wamidiani, yeye anafikiri ni tatizo, kumbe Mungu anasema wewe ulizaliwa kwa ajili ya haya. Nisikilize mtu mzuri wa Mungu. Hata kuzaliwa familia ulizaliwa ni training kwa ajili ya wewe usije ukawa kama wao. Oh. Baada ya kusema laana za familia kwetu huwa hakuna anayeolewa, maana yake Mungu anataka uwe mtu wa kwanza kuvuka ukuta. Sema kuvuka ukuta. Zaburi ya 18 mstari wa 29. Zaburi ya 18 mstari wa 29, maandiko yanasema kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Na kuona ukiruka ukuta katika jina la Yesu. Yaamini haya marokole. Haya. Ninakuona ukiruka ukuta katika jina la Yesu. Acha nikuulize swali rahisi. Hivi kama ninaweza nikasema Baba, ninaomba watu wasiongee na wanaacha kuongea, au hujaangalia clip? Au miguu iache kuwabeba ikose ushirikiano, wanaanguka wanalala. Sasa tuulizane, nikisema ninakuona ukiruka ukuta, unafikiri haitokei? Marokole bwana. Au pepo toka na natoka. Kwa hiyo hii ndio hii sio mdomo ule ule, ina maana. Haya matamko huwa sio kwa ajili ya kunogesha mahubiri. Ni kwa ajili ya kuumba kinachosemwa na Mungu kwenye maisha ya mtu. Ninakuona ukiruka ukuta katika jina la Yesu. Basi. Maana yake na iwe hivyo. Na itakuwa kwa sababu wenu mkubaliana kwa jambo lolote duniani, Baba wa mbinguni atafanyaje? Atalifanya. Sio hata malaika, Baba wa mbinguni atalifanya. Bwana amekuvusha ukuta sasa. Hautaishia alikoishia baba. Hautaishia alikoishia mama au shangazi au mjomba. Sasa sikiliza. Kwa hiyo Gideon kwa namna ya kawaida kweli aliyokuwa nayo ni hiyo. Sisi hatuvuki hapa. Sisi maisha yetu huwa yameishia hapa. Alishachora mstari. Hata jamii ungeiuliza nakwambia familia ya kina Gideon na ndio yenyewe wale ndo maskini wa ukoo, ndo maskini wa kabila. Na ilishakuwa kweli, lakini kulikuwa na kweli nyingine ambayo Mungu anaifahamu, ndo ambayo malaika alikuja kuideliver kwa Gideon. Ilikuwa ngumu, lakini ilibidi akubali kwa sababu ni Bwana amesema, sio? Si mnanielewa ninachosema hapo? Kwa hiyo moja kati ya kazi za Roho Mtakatifu ni hiyo, ni kutoa kwenye kweli uliyokuwa umeizoea, umeshakuwa comfortable nayo, kupeleka kwenye kweli ambayo moyo wako unafahamu hapa sio, lakini natokaje sijui. Na hapo ukisoma habari za Gideon, hakuweza kuwashinda Midian kwa ugali tu. Biblia inasema Roho wa Bwana alikuja juu yake. Ni Roho Mtakatifu ndiye aliyemtransform Gideon kutoka wa mwisho kwenye familia, mwoga anayejificha, maskini asiye na sauti kwenye jamii, mpaka kuwa shujaa anayeongoza watu kushinda vita wakiwa wachache kuliko idadi ya kawaida. Kwa sababu alipata watu 3,000 walio tayari kumuunga mkono. 30,000. Mungu akasema ni wengi sana. Wakienda 30,000 wataona ni kama ratio haipishani. Walikuwa laki moja kwa 30,000. Possibility ipo ipo. Twende tukawapunguze. Akawapeleka, akawauliza kwanza, aliye tayari kunifuata mimi kwa hiari yake anifuata. Yule anayejisikia kurudi nyumbani wala asiogope, rudi kabisa uwe na amani. Wakapatikana wakaondoka. Akauliza tena walipobaki kadhaa, Baadaye akaanza mazoezi, twende sehemu ya kunywa maji. Alipowapeleka walikuwa 3,000 tayari hapo, wamebaki 3,000. Alipowapeleka wakati wa kunywa maji, wengine wakaweka bunduki chini wakaanza kunywa maji. Bwana akasema hawa hawafai. Ila kuna wengine walishika bunduki hivi na wakanywa kwa mdomo kama mbwa. Mungu akasema hawa ndio mashujaa, peleka hawa. Wakabaki 300. Ili wakishinda vita waseme waweze kutimiza ule utaratibu unaosema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Zekaria 4:6. Si kwa nguvu, si kwa elimu, si kwa connection, si kwa cheo, bali ni kwa roho yangu, asema nani? Bwana. Kwa hiyo kuna sehemu ya Roho. Roho Mtakatifu kumbe anaweza akafidia nguvu, anaweza akafidia uweza, anaweza akafidia vigezo mahali ambapo hakuna vigezo. Sema amen. Sasa akishafidia vigezo mahali ambapo hakuna vigezo, hujawa mkuu hadi hapo. Nikuulize, Roho Mtakatifu akifidia mahali ambapo huna vigezo, hujawa mkuu? Kwa sababu sasa hivi unaona kuwa mkuu ni ngumu kwa sababu huna vigezo. Unasema nina wazo la biashara lakini sina mtaji. Roho Mtakatifu akiwa mtaji, itawezekana? Sasa hujawa mkuu hadi hapo. Kwa utagundua sasa ndo kazi ya Roho Mtakatifu, kuwatoa watu kwenye kweli wanayoifahamu ambayo sio, tunaita facts, facts na kuna truth, hold the truth. Kuna facts na kuna hold the truth. Hello? Sawa. Hadi hapo tuko vizuri? Umepata pata chochote? Sawa. Umebakiza dakika ngapi hapo kwenye saa? Kufika saa 2 kamili.
21.
Dakika 21. Kufika saa 2 kamili.
Yes.
Ni ajabu na kweli. Siamini. Sasa tumalizie tu yale mambo yaliyo kwenye kitabu cha kwenye mistari ya Yohana 14:16 19. Kipengele ambacho sikugusa jana, ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Ulimwengu hauwezi kumpokea nani? Roho Mtakatifu. Ulimwengu. Anaposema ulimwengu haongelei sayari wala ardhi na bahari. Anapozungumzia ulimwengu anaongelea watu. Maana kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana ili kila amwamini asipotee. Kwa nini anakuwa tena mtu hapo wakati alitolewa kwa ajili ya ulimwengu? Kwa hiyo ulimwengu ni watu. Nafikiri unanielewa vizuri. Anaposema ulimwengu anaongelea watu wasiokuwa na ushirika na Mungu, wasionunuliwa kwa damu ya Yesu. Hawa ndio wanaitwa ulimwengu, wasiookoka kwa lugha nyepesi. Hawa hawawezi kupata faida ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata kama unatazama YouTube na hujaokoka, hizi story ni nzuri, zinapendeza, lakini hazikuhusu mpaka utakapookoka. Ndio changamoto ilipo. Ulimwengu hauwezi kumpokea. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ya Yohana 7:37 hadi 39. Yohana 7:37 hadi 39. Maandiko yanasemaje? Yohana 7:37 hadi 39. Siku ile ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akasema, yeye aliye na kiu na aje anywe. Alafu akaendelea akasema, kwa maana kama ilivyoandikwa, yeye aniaminie mimi, mito ya maji itatoka wapi? Ndani yake. Maandiko yakafafanua akasema, alisema hayo kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea. Kwa habari ya Roho Mtakatifu ambaye wale wamwaminio watampokea. Kwa hiyo anyone who does not believe in Jesus cannot receive the Holy Spirit. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema ulimwengu hauwezi kumpokea, ni kweli, kwa sababu ukienda sura ya 7:37 39 ilishasemwa watakaompokea Roho Mtakatifu ni wale wanaomwamini Yesu. Ukitaka kuconfirm zaidi, Matendo 2:37 hadi 39. Matendo 2:37 hadi 39. Maandiko yanasema wale waliokuwa wakihubiriwa Injili na Petro waliposikia maneno yale mioyo yao ikafanyaje? Ikachomwa. Ilipochomwa wakasema tufanye nini basi ili tupate kuokoka? Akawajibuje? Mwamini Yesu nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Maana yake usipomwamini Yesu upokei kipawa cha Roho Mtakatifu. Neno kipawa ni gift, zawadi usioifanyia kazi. Upokei zawadi ya bure inaitwa Roho Mtakatifu mpaka umemwamini nani? Yesu.
Akasema kwa maana ahadi hii ni ahadi yetu, akimzungumzia Roho Mtakatifu bado. Ahadi hii ni ahadi yetu sisi pamoja na wale watakaoamini pamoja na watoto wao. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ulimwengu hauwezi kufanyaje? Kumpokea, it is impossible. Mwingine anaweza akasema mbona Kornelio alijazwa Roho Mtakatifu wakati hajamwamini Yesu? Nataka ujue alijazwa akiwa kwenye mazingira gani. Alipokuwa akisikiliza habari za Yesu zikisimuliwa au kuelezwa na Petro, kwa sababu alikuwa kwanza ni mtu mcha Mungu, Matendo 10. Alikuwa mcha Mungu, hakuwa na shida nyingi, alikuwa anaukaribia wokovu ila hajaupata. Kwa hiyo wakati anasimuliwa, moyo wake ulikuwa umefunguka. Kwa hiyo alishaanza kuamini anachosimuliwa, alishaanza kuamini anachoambiwa. Kwa hiyo imani ilishajengeka, kwa sababu imani huja kwa kufanyaje? Kwa kusikia. Kwa hiyo sio kajaribu kuleta ujinga ukasema kila mtu anaweza akajaza tumboni Kornelio. Wewe sio hivyo. Ni lazima kuwe na element ya kuamini katika Yesu. Alipokuwa akiendelea kusikia imani inajengeka, alafu Roho Mtakatifu akasema huyu ameshaiva, Petro atatufanya tumalize ibada saa 6 bure hapa wakati watu wako tayari. Jaza Roho Mtakatifu, Petro atahubiri kesho. Akawajaza, alafu mahubiri akaendelea baadaye. Halo. Nafikiri hicho kipengele cha kwamba ulimwengu hauwezi kumpokea umekielewa. Ni sawa? Lakini pia ulimwengu haumuoni wala haumtambui. Ulimwengu haumuoni wala haufanyi nini? Haumtambui. Yaani iko hapo hapo kwenye hiyo Yohana 14:16 ndio utangulizi wangu. Yaani maana kesho tunaanza semina. Hapa ulikuwa utangulizi jana na leo, kesho tunaanza semina. Ulimwengu hauwezi kufanya nini? Ulimwengu haumuoni wala haumtambui. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba ulimwengu umejengwa kwenye kuona, kwenye mabano facts, facts, facts. Ulimwengu umejengwa kwenye kuona. Kila ambacho mtu hajaona, ulimwengu au tuseme ulimwengu wa akili, ulimwengu wa wataalamu, Ulimwengu wa wataalamu, ulimwengu wa wanadamu, asipoona akipo. Ukisema kuna uchawi, serikali inasema tuamini uchawi, wakati wabunge wanakuwa wabunge kwa uchawi. Na hata mtu anatoka huko labda na panadi anakuwa rais, lakini alikuwa rais mchawi, alianzia uchawi akiwa mbunge mpaka hapa Ikulu kwenyewe anaroga. Lakini anakuambia serikali haiamini uchawi, wakati serikali ina kiongozi, kiongozi ni mchawi. Umeelewa sasa? Nachojaribu kusema ni nini? Wanadamu, kwa sababu huwezi ukafanya fact check ya uchawi kwa kutumia milango mitano ya fahamu: kuona, kusikia, kunusa, kuonja wala kuhisi. Au huwezi kufanya experimentation ya biology ile observation or experimentation, hypothesis formulation. Kwa hiyo uchawi haupo kwa sababu ukafanya hypothesis formulation. Lakini wakati watu wana practice uchawi. Na nini nachosema? Polisi wanakuambia sasa tuamini uchawi, wakati akienda kumkamata jambazi wanampiga risasi aziingii. Hawaamini kuna uchawi, wakati jamaa risasi haziingii, kaa zinadondoka zinadondoka. Mpaka inabidi wakimbie sasa, wamwache, maana watakufa sasa. Kitachofuata mtu risasi zimeingia, unataka nini? Jiokoe nafsi yako. Mpaka wengine wanakwenda kutengenezewa dawa na wao za kuweza kumdhuru yule mtu, au waje kuombewa. Alafu anakuambia uchawi haupo. Pointi yangu iko wapi? Ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa wapagani. Sema ulimwengu wa wapagani. Hauamini kitu mpaka kiwe kinaonekana kwa nini? Kwa macho. Facts. Facts. Lakini sasa sisi ulimwengu wa kwetu unaitwa ulimwengu wa imani. Ulimwengu wa muamini unaitwa ulimwengu wa imani, ulimwengu wa muamini. Our word as believers is the word of faith. An environment of faith. Mazingira ya imani. Ndio maana maandiko ya kitabu cha Wakorintho wa pili 5:7, Wakorintho wa pili 5:7, Wakorintho wa pili 5:7 inasema tunaenenda kwa imani wala si kwa kuona. Sasa Roho Mtakatifu is an invisible personality. Roho Mtakatifu ni mtu halisi lakini asiyeonekana. Haonekani kwa macho haya ya nyama, lakini is very real. Kama unakumbuka ile testimony alitoa Pastor Rangula, Pastor Francis, Kuhusu Mzee Kulola. Mzee Kulola alikuwa amekaa kwenye siti enzi hizo, mabasi yakiwa ya shida zamani, watu wanakuwa wengi mpaka wanasimama, wengine wanasimama kwa sababu usafiri wa shida. Wakati amekaa Mzee Kulola kwenye kiti, an invisible personality, Holy Spirit, akamsemesha akasema, inuka kwenye hilo bomba. Akasema, naona sauti ikarudi kwa ukali, inuka kwenye hilo bomba, kwa sababu ameshazoea kumtii. Kumbuka Biblia inasema Roho Mtakatifu anapewa wale wanaomtii Mungu. Those who are able to obey. Ukipoteza element ya utii, umepoteza sauti ya Roho Mtakatifu. Andika hiyo sentence. Ukipoteza utii, umepoteza sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu the only environment that Holy Spirit flourishes is the environment of obedience. Mazingira pekee ambayo Roho Mtakatifu anachanua na kustawi na kuleta matokeo ni mazingira ya nini? Ya utii. Hakuna utii, hakuna Roho Mtakatifu. Hata kama atakuwepo atanyamaza kimya mpaka agundue kabisa there is 100% decision to obey. Kwa hiyo aliposikia akainuka, kwa sababu ni mtii. Mara nyingi ameshamsikia akimsemesha maeneo mengine na vitu vingine, akatii, akasimama. Aliposimama akasema, huyu mzee vipi? Mzee vipi? Sasa nataka kusimama tu. Wengine akasema, watu wengine bwana wanaacha tu nafasi za bure tu. Akakaa yeye. Dakika mbili nyingi, gari likaenda likajikita, kikatoka chuma huku, kilipotoka kikamchoma huyu tu aliyekaa kwenye siti ya Mzee Kulola. Marehemu pekee aliyepatikana. Watu wa Mungu, unataka kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu, huo unamsikia na kumtii. Roho Mtakatifu eneo pekee analoanzia la utii ni kwenye sadaka. Kwenye sadaka. Mwingine atasema we nipe uhakika. Uhakika nikupe uhakika. Uhakika ni Anania na Safira. Ndio maana walipokorofisha kwenye sadaka waliambiwa wamemdanganya nani? Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu na sadaka ni inseparable. Ukianza kumtii kwenye sadaka atakusaidia hadi kwenye kuoa, atakusaidia hadi kwenye kuolewa, atakusaidia hadi kwenye mengine madogo madogo ambayo dunia inahangaika nayo, atakusaidia hadi ufanye nini usiumwe. Roho Mtakatifu, kipimo rahisi ni kwenye sadaka. Amekuambia toa 5,000 na una 6,000. Alafu unasema da, hapana, hapa sasa itakuwaje? Hakuna kitu kama hicho. Hawezi kuwa ni Mungu huyu. Natoa buku na baki na 5,000. Haina shida. Day 1 mtasameana, atakuacha. Day 2 itafika mahali atakwambia inatosha. Inatosha. If you cannot trust me with papers, vitu ambavyo hata wapagani wanavyo, utaniamini na moyo, utaniamini na maamuzi mazito. Kwa hiyo mnaachana njiani. Eneo rahisi la kupima kwamba unamsikia Roho Mtakatifu au msikii kwenye utoaji. Yaani wala usihangaike, usitafute kwingine. Kama hujafaulu kwenye sadaka, usipoteze muda kutafuta mme wala mke, kwa sababu utaingia chaka hata ungefunga siku 100. Ni uhakika utakosea. Na watu wote ambao Roho Mtakatifu wanamtii kwenye sadaka wamewahi kukutana na hali kama hii ambayo imewahi kunikuta mara kadhaa. Roho Mtakatifu anaweza kukuambia hiyo 100,000 ulionayo yote weka kwenye kapu. Alafu ukiangalia ulishaipigia hesabu na budget. Ukisema natoa 10,000 nikaitoe, unasikia moto usiokuwa wa kawaida kifuani. Kifua kimejaa, amani imeisha. Unarudi kwenye kiti. Wengine hawajui kilichokutokea. Amani haipo, ibada hata kama ukiendelea ni geresha, lakini unajua kabisa nimekosea. Ukisema naichukua haya na kwenda kuimalizia vizuri, utasikia amani kama mto. Yaani unasikia umetua kitu, you are free, you are delivered. Umefaulu mtihani. Usipoamini kwa haya niliyosema, acha nikuongezee mfano mwingine. Mfano mwingine ni Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza hadi wa 17. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 17, habari za Ibrahim na utoaji wa Isaka. Mwanzo 22 mstari wa kwanza hadi wa 17, wakati Ibrahim amepewa jaribio na Roho Mtakatifu la utoaji. Mchukue mwanao wa pekee, maana ukimtoa hauna spare. Ishmael ulishamwambia aondoke.
Possibility ya kupata mwingine haipo, au kama ipo itachukua muda tena mrefu kutengeneza mrithi. Kumbuka huyu umemsubiri miaka 25, alafu toa mwanao wa pekee. Kwa sababu alikuwa anajua akifanya ushauriano na mke wake hawatoi. Alichokifanya akasema, tunakwenda tu mke wangu kidogo, tunakwenda kumwabudu Bwana, mtoto ananisindikiza tu, ananisindikiza tu. Akaenda. Wakiwa njiani, sadaka ikaanza kuuliza maswali. Kuni zipo, kiberiti kipo, sadaka mbona hakuna? Kumbe sadaka inaweza ikakuuliza maswali. Ukitoa yote, mwezi huu utaishaje?
Sawa.
Ukitoa malimbuko, mwezi unaishaje? Ingawa ni kweli umeshaona Mithali 3:8-10, mheshimu Bwana kwa malimbuko yako na kwa mali zako zote, ndipo ghala zako zitakapojaa kwa nafaka na mashinikizo yako yatafurika kwa divai mpya. Malimbuko, unaanza kujifanya unauliza maswali. Hivi malimbuko unatoa mshahara wote au sehemu? Wewe umeshaelewa. Ni yote, umeshajua. Kwa nini unauliza? Ni sawa na mtu anayekuuliza hivi pombe ni dhambi? Huyu ameshajua. Wasiojua huwa waulizi wanakunywa. Naongea na mtu? Kwa hiyo sadaka ikauliza swali bwana. Vyote vipo na watoaji tupo. Sadaka. Bwana Ibrahim akajibu kwa hekima tu, usijali, Bwana atajipatia. Kwenye mlima wa Bwana itapatikana. Twende kwanza. Kumbe kuna wakati ambapo sadaka inapaswa kuuliza swali, ndio, ni kweli umesikia hivyo moyoni, ukitoa tunaishije? Unasema baada ya kutoa nitafahamu. Baada ya kutoa ndo nitaelewa nitaishije, wala usijali. Wewe tulia, wewe umeingia huko kwa muda, kwani ulikuwepo muda fulani? Si umeingia. Sasa nini kinachokuuliza? Nani anakuuliza? Kumbuka maneno ya Mungu yanasema Mungu anampa mbegu mwenye kupanda na chakula mwenye kula. Sio kama unafahamu. Kwa hiyo mbegu inapokuuliza swali, unataka kunipanda, utakula nini? Muulize, mwambie tu ni rahisi, nitakupanda alafu aliyenipa mbegu atanipa chakula. Ndio utaratibu. Isaya 55 ule mstari wa ngapi? Ni wa 10 na ni wa 10 na 11. Kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinywesha nchi na kuichipua. Isaya 55 10:11. Na kuichipua, ndivyo lilivyo neno langu, halitanirudia bure. Hapa anasema kama vile mvua inyeshavyo na kuichipua nchi na kumpa chakula mwenye kula na mbegu mwenye kupanda, ndivyo Mungu alivyo. Neno la Mungu likija, iwe ni amekusemesha wewe kibinafsi hata bila mahubiri, akakusemesha neno la Bwana kwako. Likija, huyo aliyekwambia toa mbegu ndiye anayejua utakula nini. Ndio kama ilivyokuwa kwa mwanamke mjane wa Sarepta. Naomba nisikie, kwa sababu watu wengi wamefeli kwenye uchumi. They are struggling kwenye eneo la finance kwa sababu ulipata fursa ya kupanda mbegu ukauliza chakula. Nikitoa mbegu nakula nini? Mungu akwambia maamuzi yako ni mikono yako. Ukachukua sehemu ya mbegu ukaweka, ukasema nyingine ni ya chakula. Mungu akaacha kuprovide chakula. So umeshajitengenezea msaada utokao kwako. Kwa hiyo uhitaji msaada utokao juu. Ukijitengenezea msaada uhitaji msaada wa Mungu. Mungu ni msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Una mateso, una mazingira yanayoonekana kama ni hayaelezeki, unataka msaada wa Mungu wa nini? Unajiweza. Kama mwanamke mjane wa Sarepta angekataa kutoa mbegu ambayo ilikuwa ni chakula cha mwisho kwa sababu anasema kimebakia chakula kidogo ambacho tutakula na mtoto, halafu tufanyeje? Tufe. Mara nyingi Mungu akikusemesha kutoa, utagundua hata hiyo hela uliyokuwa umebakiza hailingani na mahitaji yako. Isaka huyu mwenyewe unataka kumfuga aje awe mrithi. Ukiangalia anaweza akafa kama watoto wa wengine wanavyokufa. Alafu kwanza ni mdogo, wakimdhulumu je? Yaani vyote ukiviangalia unagundua ni kama Isaka sio unambania tu kwa sababu ya ujinga. Kimebakia chakula kidogo nile nife, alafu ukishakula na bado utakufa. Sio pata picha. Naongelea utoaji kwa sababu ndio eneo pekee ambalo utaanza kuexercise.
Ishu nzima ya kumsikia Mungu. Hivi unakumbuka kuna mahali Mungu aliwaambia kwamba watu watoe ili wajifunze kumcha Mungu? Kwenye Kutoka, nafikiri kama sio Kutoka ni Kumbukumbu la Torati, watoe zaka. Watoe zaka ili wajifunze kufanyaje? Kumcha. Nitafute hiyo verse. Ili wajifunze kumcha Mungu. Yaani maana yake sio watoe ili wabarikiwe, watoe ili iwe ni njia ya kula lecture ya bure ya namna ya kumcha Mungu. Sio ili wapate. Sio kila sadaka ukitoa ni kwa ajili ya kubarikiwa au kupata matokeo physically. Ni kwa sadaka nyingine zipo kwa ajili ya Mungu kukupa hekima ya namna fulani. Basi. Kuna aliyepata? Nazungumzia kwamba watoe sadaka ili wajifunze kumcha Bwana. So that they may learn to fear me. Anyway, nitafuta kama itapatikana leo, kesho mniulize nitakuwa nalo. Anyway, tuendelee. Sasa katika haya, sadaka ni njia mojawapo ambapo Mungu anapima uaminifu na utii wa mtu. Na nikwambie kwamba Roho Mtakatifu ana flow vizuri kwenye mazingira ya nini? Ya utii. Tulizungumza hivyo. Mungu amewapa watu Roho Mtakatifu wale wanaofanyaje? Wanaomtii, kwa sababu anajua kama wanamtii yeye hawatashindwa kutii Roho wake. Si sawa? Na unaona hata kwenye utoaji wa sadaka wa watoaji wa kwanza kabisa duniani ambao ni Habili na Kaini. Unaona kigezo kilichowapa matokeo, mmoja alikuwa ni mtiifu na mwingine alikuwa anatoa bora liende. Mmoja akala sifa kutoka kwa Mungu, mwingine Bwana hakukubali wala sadaka yake. Nataka unisikie, kuna siri imejificha kwenye eneo la utoaji, kwenye ishu ya kutembea na Roho Mtakatifu. Uamini usiamini.
Kumbukumbu 14:23.
Kumbukumbu 14:23 nasemaje?
14. Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako
Nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako.
mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya fanaka zako.
Zaka ya nafaka zako.
Oh, sorry. Wameandika hivyo.
Sawa, ni nafaka.
Na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yote ya ng'ombe na ya kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima.
Kwa hiyo hao watu waliambiwa watoe sadaka itawasaidia kwenye eneo la kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni ndio utii usiokuwa kawaida. Neno kumcha Bwana simply ni utii usiokuwa wa kawaida kwa Mungu. Kumcha Bwana ni utii usiokuwa kawaida kwa Bwana. Yaani maana yake Mungu akisema hata kama najisikia kutofanya, nitafanya tu kwa sababu ya Mungu, ila hata kama kawaida nisingefanya. Kila mtu ambaye ni mcha Mungu ni mtu ambaye anamtii Mungu bila maswali. Kwa hiyo Mungu akitaka kuanza kufundisha kutembea na Roho Mtakatifu anaanzia kwenye sadaka. Kwa hiyo wewe, yani wala usipoteze muda, huwezi ukaruka hiyo step, ni step ya wote. Yesu mwenyewe ili aweze kuadhimishwa na kupewa jina lipitalo majina yote, kulikuwa na sehemu ya kutoa sadaka. Si unafahamu? Ha? Kulikuwa na sehemu ya kutoa sadaka, eh? Wakati anagoma goma kujitoa sadaka, sadaka ilikuwa ni yeye. Anagoma goma, ikiwezekana kiniepuke. Hakuwa na promotion. Alipokubali na kujitoa kwa roho wa milele. Biblia inasema kwa roho wa milele, alijitoa kwa roho. Yaani kuna uhusiano moja kwa moja kati ya utoaji na roho wa Mungu. Yesu alijitoa kwa roho wa milele. Na baada ya kufaulu kwenye utoaji kwa roho wa milele, ni Matendo, ni Waebrania 10 ngapi?
9:14.
Waebrania 9:14. Yesu alijitoa kwa roho wa milele. Utoaji kwa roho wa milele. Alipofaulu ndo akakirimiwa jina lipitalo nini? Majina yote, akawa mkuu, akawa mkuu. Unaweza usiamini haya maneno anayosema. Hebu tumalize kwa andiko hili kutoka kwenye Isaya nafikiri 51:2. Isaya 51:2. Tumalize kwa maneno kutoka hapo. Yanamhusu Ibrahim. Promotion ya Ibrahim kuwa mtu mkuu ilikuwa imefungwa kwenye uaminifu kwenye mambo ya utoaji. Hiyo ndio siri kubwa ya Ibrahim. Ingawa kuwa na uwazi kwamba Roho Mtakatifu akamuongoza Ibrahim, lakini ukifuatilia utendaji kazi wa Ibrahim unagundua alikuwa ni mtu mtii.
Alikuwa ni mtu ambaye hakuna mtu anaweza kuwa mtii bila msaada wa Roho Mtakatifu au asiyetembea na Roho Mtakatifu. Kila mtu anayetembea na Roho Mtakatifu lazima atakuwa mtii, na kila mtu mtii lazima ata attract utendakazi wa Roho Mtakatifu. Angalia Isaya 51:2 inasemaje?
Mwangalieni Ibrahimu
Mwangalieni Ibrahim baba yenu na Sara aliyewazaa, kwa maana nilimwita alipokuwa mmoja,
na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu
alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya kuwa wengi, nikamfanya kuwa mkuu.
nikambariki, nikamfanya kuwa wengi.
Alipokuwa mmoja, baada ya Mungu kugundua kwamba ana element ya obedience, Mungu akamchukua. Mungu anatembea na watu watiifu. Mungu Roho Mtakatifu anatembea na watu watiifu. Lakini eneo la kwanza kabisa la mazoezi ni sadaka. Kwa hiyo wala usiwaze sana. Jitahidi sasa kuanzia leo ukafanya mazoezi yako mwenyewe, maana hakuna atakaye kusaidia kutoa. Hela zako unazijua mwenyewe, unapata ngapi unajua mwenyewe. Kwa sababu imefika mahali mtu anasema mwezi huu nalipa kodi. Kwa sababu nalipa kodi, Mungu anisamee sitatoa zaka mwezi huu. Kwa sababu nakwenda kufanyaje? Kulipa kodi. Mungu mwenyewe anakufahamu. Kwa hiyo analipa kodi, anaua zaka. Mwingine anajua kabisa anapaswa kutoa malimbuko. Anasema sasa malimbuko haya nitatoa hata miezi mingine. Sio lazima uwe mwezi huu. Mwezi huu kwa sababu najijenga ndio nimepata ajira, sitatoa mwezi huu. Mwezi huu nilikuwa na mambo mengi ya kufanya, kununua magodoro, vitanda. Kwa hiyo miezi mingine nitatoa. Tayari you are failure, kwa sababu tayari umemuonesha Mungu ya kwamba he is not faithful. Atakula hela yako, atakutelekeza. Kwa hiyo Mungu anasema okay, endelea, haina shida. Ukija kuleta ile inaitwa hela inayolingana na malimbuko, ila sio malimbuko. Mtu mmoja akasema hivi, nikitoa malimbuko kwa mfano mshahara mzima au faida yote ya kwanza, nitaishije? Swali ni rahisi, ulipokuwa una ajira miaka 5 uliishije? Kabla hujashika mshahara umeingia tarehe 23, hii siku 22 uliishije? Unajua nilikopa, kakope tena. Na akili wewe, unataka kupoteza kitu cha muhimu kwenye maisha yako kwa sababu ya ujinga. Haya mambo ni ya muhimu watu wa Mungu. Kiuhalisia kwa mfano kwenye kazi yoyote mpya huwa ni mshahara tu ule wa kwanza. Lakini mimi ninamfahamu mtu ambaye alikuwa tofauti sana. Yeye kila mwanzo wa mwaka Januari, mshahara wa Januari ni malimbuko. Kila mwanzo wa mwaka. Wakati anaanza kazi alitoa, lakini bado kila mwanzo wa mwaka mshahara wote wa kwanza. Nikasema kuna watu wanampenda Mungu jamani. Kwanza Mungu, yani hiyo malimbuko ya Januari haikuwa lazima kwa sababu alishatoa wakati amepokea kazi, alishamwonyesha Mungu kwamba anampenda kuliko kazi. Lakini katoa na hii hao watu wengine. Na kweli hata maisha yake sio mabaya. Kuna wakati alikengeuka akaenda Siloamu. Mume wake aliyemuoa akampeleka huko. Lakini bado kwa sababu alikuwa na kamkataba na Mungu, Mungu aliwatoa na akamuokoa na mume wake aliyekuwa mchungaji Siloamu. Mungu awabariki sana. Inatosha kwa leo. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Asante kwa ajili ya kanisa lako hapa na kanisa la YouTube. Asante kwa ajili ya yale ambayo wanajifunza. Asante kwa hatua zinazopigwa. Asante kwa ajili ya wale uliowaridhia na ambao ulikusudia waende hatua nyingine katika ushirika na Roho Mtakatifu. Maombi yangu leo Bwana ni kwamba kila mmoja ambaye alikuwa anasuasua kwenye eneo la utoaji amekusikia ukisema naye mara nyingi na hajasema chochote, hajafanya chochote. Bwana Yesu msaidie, muwezeshe, asipuuze katika jina la Yesu. Usimalize. Nisikilize nikupe ushuhuda mmoja hivi. Mwaka fulani nilikuwa secondary form, nilikuwa form 2. Nilikuwa nina shati fulani nzuri nimepewa na kaka yangu anaitwa Jarvis. Nzuri. Yaani ilikuwa nguo yangu nzuri ya kuvaa sehemu yote ya dharura. Sasa wakati wa utoaji ilikuwa ni kwenye vikundi vikundi vya wanafunzi, kilikuwa kinaitwa UIMA, huduma ya Injili mashuleni. Nikawa Wakati watu wanatoa, mimi sina hela. Roho Mtakatifu akaniambia nivue lile shati zuri, ilikuwa ni siku ya sikukuu, ndo Pasaka yenyewe hiyo. Nilitoe ndani na kavesti. Nikawaza, wewe kwa Roho Mtakatifu, nguo ni ngapi ninazo kule ndani, kwa nini nitoe hii ambayo naipenda? Lakini kwa unyenyekevu nikatoka nje, nikakavua, nikabaki na kaushi, nikaja nikakatupa pale mbele, nikaenda nalia nje. Toka nje, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Nikatupa pale, nikaondoka. Nikaenda bwenini, nikachukua t-shirt nyingine nikavaa. Nikawahi wakati zinapigwa ule mnada, hey, shingapi shingapi? Nikasema hey, na mimi naigombania ili nikomboe. Sina hela, ukumbuke. Nimeitoa, nimetii neno la Bwana, ila sina hela ya kuinunua. Kwa hiyo 5,000 mara ya kwanza, 6,000, 7,000, 15,000, nikaishia hapo. Ingawa ilikuwa inazidi hiyo hela kwa sababu ni wanafunzi wanapiga mnada, kwa hiyo hawazidishi. Kwa hiyo nikainunua kwa mali kauli. Unatoka shule gani? Tabora Boys, andika. Unaitwa nani? Mwenyekiti wake. Tutaomba hiyo hela. Haya. Kesho nikafika, nimefika, tumetoka kambini, tumefika shule baada ya kambi ya hiyo Easter kuisha. Baba akanipigia simu akasema nimekutumia hela kwa EMS. Zizo. EMS imeshafika. Nenda kaangalie. Nikakuta shilingi 45,000. Kwa hiyo nikachukua 15 yao nika nani t-shirt nikabaki nayo na 30,000 nyingine mfukoni. Lakini chotaka bwana mwingine angesema hata usingetoa, angetoa tu. Alituma siku ile na tunafanyaje? Siku ile. Na wewe ningemuuliza ingekuwa ni muda ule nimetoa. Nasema hivi kwa nini? Sio kwa sababu mimi nataka unipe sadaka, usinipe kwa sababu hata kabla ya leo ulikuwa unitunzi wewe, yani kwa lugha nyepesi. Sasa mimi najeuri kwa sababu nina vyanzo vingi Bwana ameshanitendea makuu. Kwa maana kwa kuwa Bwana ni mtakatifu amenitendea mambo ya ajabu na jina lake ni mtakatifu. Kwa hiyo sasa hivi sitegemei mtu yeyote duniani. Sitegemei hata akiacha. Nimeshafika mahali ambapo siwezi kufa na njaa tena. Kwa hiyo hata usipotoa acha. Ila kama umeelewa, kachukua hatua, katende. Alafu utaona uaminifu wa Mungu. Utaanza kufaulu, utaanza kushangaa, unaanza kupata mawazo hadi kwenye project nyingine. Ulimheshimu kwenye sadaka, ataanza kusema kwenye biashara gani ufanye, jambo gani ufanye, huduma utende nini. Kuna watu wana struggle, ni wachungaji, kanisa hakikui, watu hawaongezeki, huduma haikui, miaka na miaka, hana matokeo. Anatamani Mungu amtumie kwenye miujiza, ajui cha kufanya. Biblia anasoma, amefunga mpaka na vidonda vya tumbo. Kumbe tu ni rahisi, ilikuwa rahisi tu. Lakini kwa sababu alishindwa kuwa mtii kwenye sadaka, Mungu ameamua kunyamaza kwenye vingine. Asanteni, mbarikiwe sana.